Asifiwe. Haleluya. Mimi naanza kuona furaha ya Bwana kwenye maisha yangu kwa namna nyingine. Haleluya. Furaha ya Bwana inamiminika, nami ninamshukuru Mungu kunipa tena neema ya kusimama mbele yenu kwa awamu nyingine tena. Tunaendelea kujifunza na somo ambalo nilikuwa nimeanza nalo. Kichwa cha somo kinasema namna ya kupokea na kuchukua mema yetu kutoka kwa Mungu. Namna ya kupokea na kuchukua mema yetu kutoka kwa Mungu. Sasa leo ndani ya somo hilo hilo tutakuwa tunajadili mambo machache. Nimeandika mambo muhimu katika kupokea mema. Mambo muhimu katika kupokea mema. Mtu wa Mungu, ninamwamini Mungu kabisa, na ndivyo ilivyo kwamba kuna mahali pazuri sana anatupeleka Mungu. Mungu anataka tufike mahali pazuri sana. Tumekuwa na makongamano haya kwa muda kidogo, na kila mwaka kunakuwa kuna vitu ambavyo vinaungana, vinaungana, vinaungana. Tulianza wakati tulikuwa na makongamano haya, tunaendesha sisi tu wana GCT wachache, tunakutana, tumeanza muda kidogo, tunakutana, tunajifungia, tunakuwa na maombi labda ya siku 5 kavu au siku ngapi kavu, tunajifunza wenyewe, tunafundishana, Mungu anatupeleka. Baadaye Mungu ametupa neema, sasa tunafanya hivi. Haleluya, Bwana asifiwe.
Amina.
Huwa mnakumbuka kuanzia mada ya kwanza, yani ujumbe wa kwanza, taarifa ya kwanza ya Mungu na muunganiko wake. Tulianza Mungu ametupa kibali. Bwana asifiwe. Kwamba ndani ya Yesu tumepewa nini? Kibali. Alafu tukaja Mungu akasema, wanangu, sio tu nimewapa kibali, bali nimewatofautisha. Mungu akatutofautisha. Na kuna mambo mapana sana pale. Baadaye akasema, wanangu, sio kwamba tu nimewatofautisha, lakini nimewapa na milango iliyofunguliwa. Na hiyo milango kazi yake ni kupitisha utukufu wa nani? Wa Mungu. Maana yake tukawa na mwaka mwingine kuona utukufu wa Mungu. Na baada ya hapo tukakutana tena kwamba sasa tunapata neema juu ya nini?
Neema.
Alafu mwaka huu tunakula mema ya Bwana. Na mimi nimetunga wimbo, ilikuwa ni urekodi, lakini nimerekodi beat tu.
Haleluya. Utapiga live.
Tapiga live. Haleluya. Amen. Unaunganisha kule Mungu anakotutoa mpaka leo, kwa sababu kuna kitu tunatakiwa tukishikilie, Mungu anatupeleka wapi. Nilipokuwa naendelea kukaa kusikiliza mwalimu akifundisha, nikajikuta nimeongeza ka sentensi hapa kwenye hili somo la mambo muhimu katika kupokea mema. Kanasema kumjua Mungu ndiyo jumla kamili anayoitaka Mungu. Na msisitizo mkubwa wa Mungu katika kongamano hili ni kumjua Mungu. Na mimi binafsi nimekuwa na maswali mengi ambayo yanatokana na kuwasikia watu wa Mungu wengi wakisema, wale ambao wanahubiri na wale ambao wanasikiliza, wanakuwa wanajiuliza maswali, wanasema lakini mbona tunaomba, mbona yaani kuna mbona nyingi. Nimekutana na watu wengi sana, na watu wengine hawasemi, wanajaribu kujiuliza, kuna mambo yanatokea kwenye maisha yao, alafu wakisikiliza, wakiangalia Mungu aliye naye, wanashindwa kuamini, wanasema inakuwaje? Sasa Mungu akawa anaendelea kututafakarisha, na mimi nimeendelea kukaa hapa na tafakari na namuomba Mungu. Na kwa kweli nilikuwa hata huko nilipokuwa namuomba Mungu, nasema Mungu, nataka uzifunue siri. Mbona watu wa Mungu wanalalamika? Hawa wachache tunaowasikia. Wakati mwingine na mimi nilikuwa natembea naenda kanisani. Sasa kwa sababu nilishajua sauti ya shetani, nikiwa naenda kanisani nikasikia kwamba hivi, mbona kiwango chako, yani cha kwenda kwako kanisani, idadi ya kwenda kanisani, mbona haiendani na vitu fulani fulani. Nikamwambia shetani, toka hapa, kwa sababu nilishamjua shetani. Nikajua toka hapa, sababu nilijua ni shetani. Lakini nilitembea kama sekunde ngapi hivi baadaye ndio nikasema huyu, nikashtukia kwamba ni nani?
Ni shetani. Sasa wako watu wengi mawazo haya yanakuja, wanajaribu kulinganisha vitu wanavyovifanya, Mungu anayemsikia, halafu wanajaribu kuona, wanajiuliza maswali. Lakini nimekuja kujua kitu kwamba jamani, kumjua Mungu ndio kila kitu. Bwana asifiwe. Kumjua Mungu. Sasa kujua namna ya kupokea na kuchukua mema yetu kutoka kwa Mungu kunatokana au kunaamriwa na kiwango chetu cha kumjua Mungu. Narudia tena, kujua namna ya kupokea na kuyachukua mema kutoka kwa Mungu kunatokana na kunaamriwa na kiwango chetu cha kumjua Mungu. Na hilo hitimisho mimi nimelipenda sana. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Sasa kule kumjua Mungu, yaani kumjua Mungu tulisema ni kuzijua sifa na tabia za Mungu kwa watoto wake, kujua kanuni za utendaji na utokeaji wa mema yake. Kunazaa kwanza kitu kimoja kinaitwa amani. Naomba uandike kama unaandika. Mambo muhimu ambayo yanatusaidia kujua namna ya kuchukua mema. Kule kumjua Mungu, yaani kuzijua sifa na tabia za Mungu kwa watoto wake, kujua kanuni za utendaji wake na kanuni za utendaji wa nguvu zake na utokeaji wa mema. Kwanza kunazaa amani. Kabla mema hayajakujia, kuna sharti la pili linaitwa amani. Haleluya. Sasa amani ni nini? Amani ambayo inasemwa pale katika kitabu cha Ayubu sura 22 mstari wa 21, anasema ni kutokuwa na usumbufu wa ndani. Mimi naenda taratibu sana, alafu nataka upate kitu. Kutokuwa na usumbufu wa ndani, kuwa na utulivu, ni hali ya kuwa bila vita. Ndani yako hakuna vita. Ni hali ya kukaa kimya, ni hali ya kutulia ukiwa unatii kanuni za Mungu kiasi cha kuishi naye kwa usalama. Kule kumjua Mungu kunazaa amani. Ukishajua utendaji wa Mungu ulivyo, ukajua jinsi Mungu anawabariki watu wake, ukajua jinsi nguvu za Mungu zinavyotenda kazi, inakuzalia amani na Mungu wako. Bwana asifiwe. Inakuzalia hali ya utulivu kwa Mungu wako, yule ambaye unampenda. Ikishazaa ile hali ya utulivu kwa Mungu wako, ikizaa hali ya maelewano na Mungu wako, ni sharti la pili la kufungulia baraka. Naenda taratibu, utanielewa. Haleluya. Amani hii sasa ikiwa imetawala na mtu akawa katika amani, mema sasa yanaanza kumjia. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu wako watu wanamjua Mungu, wanajua sifa za Mungu, wanajua tabia za Mungu, wanajua utendaji wa Mungu, lakini wana mgogoro na Mungu, hawaoni mema yakiwajia. Sasa tutaenda vizuri, wana mgogoro na Mungu kivipi? Bwana atusaidie. Ili tuweze kujua vizuri hiki ninachokisema, tuziangalie kwanza sifa za Mungu za jumla na zile ambazo ni mahususi kwa watoto wake. Zimeshasemwa nyingi na mimi nitazirudia zile ambazo ni za kurudia, nitaongeza kile ambacho Bwana ananipa kusema. Kwanza tupate amani, tumemjua Mungu, na ili tumjue Mungu, tumpende Mungu, tuwe na shauku na Mungu. Mungu anatupa kumjua, Mungu anajifunua, alafu tukishamjua inazaa amani na Mungu. Tunakaa na amani kwenye nafsi zetu, tunakaa tumetulia, tumerelax kwa sababu tunamjua tuliyemwamini. Kama uko kwenye mahangaiko, Maisha yako tutaenda vizuri na Mungu atakupa neema, kwa sababu kongamano hili ni la kujua mema. Sasa nataka nikupitishe haraka haraka sifa za Mungu za jumla, lakini tutaangalia na umahususi wake kwa watoto wake. Sifa ya kwanza, Mungu ndiye muumbaji wa vitu vyote. Mungu ndiye muumbaji wa vitu vyote. Kwa hiyo anaweza kukufanyia lolote unalolitaka, lolote. Leo nilipokuwa natafakari, Mungu akanisemesha ndani yangu kwamba lolote unalolitaka sasa hivi unalipata sasa hivi. Wangapi wanaamini? Heri yako unaamini. Nilikutana na kijana mmoja tukiwa kwenye kutafakari, msimu wa mananasi umefika. Alafu akasema, sasa hivi unaweza ukaenda Bagamoyo ukanunua shamba ukachukua mananasi ukaenda kuuza. Kwa hiyo nikipata mtaji tafanya hivyo. Nikamwambia kweli, ngoja tumuombe Mungu alafu atupe huo mtaji. Akasema sasa si msimu utakuwa umeshaisha. Umeelewa nini hapo? Huyu mtu ni mtumishi wa Mungu, huyu mtu anamwamini Mungu, lakini anasema hivi, nilipomwambia tuombe ili tupate mtaji wa kununua mananasi, akasema msimu wa mananasi utakuwa umeshaisha. Maana yake anaamini kwamba Mungu, mpaka Mungu aje ajibu, msimu wa mananasi utakuwa umesha. Sasa unaweza ukafikiri kama ni habari nyepesi, lakini Mungu tena akanisemesha kitu, akasema, mwanangu, vinavyowazuia watoto wangu wasione mema ni vitu vidogo vidogo sana ambavyo ni vikubwa katika ulimwengu wa roho, na ni tabia ambazo watoto wa Mungu wanazo. Kwa hiyo hawaamini kwamba huyu Mungu ambaye ndiye muumbaji, aliyeumba mananasi, aliyeweka msimu wa mananasi huo huo, hawaamini kama anaweza kufanya jambo la yeye kupata pesa kabla msimu haujaisha. Anasema msimu wa mananasi utakuwa umesha. Mungu atupe neema katika jina la Yesu. Kwa hiyo ili uwe na amani na Mungu, ni lazima ndani yako kwanza uwe unamjua kwamba Mungu ndiye muumbaji na anaweza kufanya lolote sasa hivi. Hiyo hali ikishakaa ndani yako, kwanza inakupa amani. Kuna watu hawana amani na Mungu, hawaelewani na Mungu kwa sababu ndani yao wanajua Mungu ni muumbaji, lakini hakuna ile sifa ndani yao kuona kwamba Mungu atafanya hili jambo kwa sababu analiweza sasa hivi. Haleluya! Kule kutokuamini kwamba Mungu atafanya sasa hivi kunamuingiza mtumishi wa Mungu kwenye mgogoro na Mungu. Na anasema mjue Mungu ili uwe na amani. Ndio maana unaweza ukashangaa ukilinganisha viwango vyako vya kujitoa na utumishi na kadhalika, lakini zile sifa za baba yako hujazijua. Hilo tu linatosha kukufanya ukae jangwani mpaka Yesu anarudi, unaenda mbinguni. Ndio maana anasema wanangu, nataka mnijue. Bwana asifiwe. Ndio maana Mungu analilia, anapiga kelele, mnijue, mnijue, mnijue. Mnijue, mnijue, mnijue wanangu. Kitabu cha Zaburi 33 mstari wa 6 mpaka wa 9. Zaburi 33 mstari wa 6 mpaka wa 9. Biblia inasema, kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake. Ule mstari wa 9, maana yeye alisema ikawa, na yeye aliamuru ikasimama. Siku moja tukiwa tunaomba, mvua imeweka wingu, sisi tuna mkutano pale nyumbani. Wakati tunaomba, hili neno likaja ndani yangu kwamba Mungu ndiye aliyeumba hata hii mvua kaiumba Mungu. Tukasema mvua nyamaza. Wakati tunaomba, ukatokea upinde wa mvua ukamulika paa, alafu ukazimika. Umewahi kuona hayo maajabu? Lile wingu likatoweka, kwa sababu Bwana sio, na wanatembea nayo mawazo. Hautakuja kuona Mungu anafanya chochote, kwa sababu sasa utaamua kukimbilia vitu vingine, kwa sababu umeamini kukaa tu kwa Mungu, kuendelea tu na taratibu za Mungu na mambo ya Mungu tu hivi kunanichelewesha. Kwa sababu Mungu ili ajibu msimu wa mananasi utakuwa umeshafanyaje? Tumjue Mungu. Bwana asifiwe. Tumjue Mungu wetu wapendwa. Mungu ndiye aliyeumba, anaweza kukufanyia jambo lolote. Katika Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6 mpaka wa 10, na kuongezea vitu katika vile unavyovijua, na mwingine anaweza kuwa hajui, kwa sababu Mungu ametufundisha akasema, katikati yetu kuna watu wanahitaji maarifa, wengine wanahitaji nguvu, wengine wanahitaji kusaidiwa wasukumwe wapande mlima. Na leo nimeona namkaribisha mtu kwenye sahani iliyojaa pilau na mapochopocho.
Haleluya.
Kwa hiyo leo watu wanaanza kula mema yao katika jina la Yesu. Samueli wa kwanza sura ya 2 ule mstari wa 6 mpaka wa 10, Biblia inasema, Bwana huua naye hufanya kuwa hai, hushusha hata kuzimu, tena huleta juu. Bwana humfukarisha mtu naye atajirisha, hushusha chini tena huinua juu. Humwinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha mhitaji kutoka jaani, ili awaketishe pamoja na wakuu, wakakirithi kiti cha enzi cha utukufu. Kwa maana nguzo za dunia zina Bwana, naye ameuweka ulimwengu juu yake. Biblia inatuambia kabisa yeye ndiye anayeinua. Kwa hiyo lazima unapoishi ukiwa unasubiri mema, baki na huo mtazamo. Haleluya. Baki na hiyo wazo, baki na hiyo imani. Unajua hiki ni kitu kikubwa sana. Wako watu wameanzishwa, wamepewa huduma vizuri kabisa na Mungu, wameendelea kuhubiri, wamefika mahali wakaona hapana, wameenda kutafuta nguvu za giza. Uongo kweli? Ili ziwasaidie. Kwa sababu gani? Wamefika mahala wakaona kwamba huyu Mungu tuliye naye hawezi kufanya haraka haraka, nitazeeka hapa, huduma haijachanganyia. Wanaanza kuingiza uongo, wanaanza kuingiza ujanja, wanaanza kuingiza mafundisho ya kitapeli, mafundisho ya kutaka pesa za watu, kwa sababu anajua nisipofanya ujanja, Mungu tu hivi ukahubiri tu kweli ya Mungu hivi hivi, utachelewa. Msimu wa mananasi utafanyaje? Kwa hiyo mtu anaamua aingize mafundisho ya ujanja ujanja ili huduma ichomoke. Sikiliza, tusifanye hivyo. Haleluya. Tumwamini yeye anainua sasa hivi. Haleluya, Bwana asifiwe. Anaweza kutajirisha sasa hivi.
Amina.
Tumjue Mungu. Ukisikia Mungu anasema mnijue, anamaanisha. Na hili kongamano sio kwa ajili yako, kwa ajili yangu ambaye nimemhubiri Yesu kwa kitambo sasa hivi kidogo, lakini Mungu ananiambia Michael, nataka unijue. Bwana asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu, tuko pamoja. Jambo la pili, sifa ya pili, Mungu anatuwazia mema na yeye mwenyewe ni mwema sana. Mtumishi wa Mungu amelisema na mimi nalisema tena, kwa sababu Mungu kusema mara mbili hadi mara tatu ina maana, si ndio hivyo eh? Si mtumishi amesema hivyo? Ni Roho wa Mungu. Kwa hiyo Mungu wetu anatuwazia mema. Nikawa najaribu kulifuatilia ili neno kuwazia lina maana gani? Kuwaza maana yake ni kuyaumba mambo. Kwa hiyo Mungu anatuumbia mambo mema, na mtumishi kasema kwa kuwa Mungu ni mwema kila kona, kila anachokileta kwako kinalenga kukupa mema. Haleluya! Kwa hiyo unatakiwa ujue sifa ya Mungu wako kwamba Mungu ana tabia ya kuwawazia mema watoto wake, na kwa sababu yeye ni mwema sana.
29:11. Biblia inasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nayajua mawazo ninayowawazia, asema Bwana, ni mawazo ya amani, yawape matumaini. Kwa hiyo watoto wa Mungu, tumjue Mungu wetu. Mungu anataka atupe mema. Hata sasa anataka tuwe na mema. Kama mtumishi alivyosema ni kweli, Roho wa Mungu anasema ni kweli, watumishi wa Mungu wanasema ni kweli, neno limesema ni kweli. Baba anatuwazia mema. Kuyajua hayo yanakufanya uwe na amani na Mungu, yanakupa amani. Nimemwona Mungu katika hali ya kuwa na amani juu ya kuishiwa na juu ya hali ngumu na matatizo. Bwana asifiwe. Pale ambapo moyo wako unaacha kutaabika, unaacha kufikiri vibaya juu ya Mungu wako, unaacha kuwaza habari za kuchelewa, unaacha kuwaza habari za kuachwa, unajua sasa baba yangu ni mwema, ananiwazia mema, basi nakupa amani. Ile hali ya amani ya moyoni ni sharti la kwanza la kupokea mema. Umemjua Mungu, sharti la kwanza. Sharti la kuwa na amani ni sharti la pili. Ndio maana imeandikwa mjue Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yanavyofanyaje. Haleluya, tuko pamoja. Siku moja nilikuwa nawafundisha, sasa tutakuwa tunaenda kokote Roho wa Mungu anakutupeleka ndio mema yenyewe. Nilikuwa nafundisha wanandoa, nikasema migogoro mingi ya wanandoa haiishi kwa sababu wanaingia kuitatua wakiwa bado hawana amani. Na mtu yeyote asiye na amani hawezi kuamua maamuzi sahihi. Na ndio maana kila mtu akiwa na hasira, kila mtu anamuona mwenzake ni shetani. Mpaka kwanza urudi ukae na amani na huyo mtu kwenye moyo wako, sasa unaweza kutatua mgogoro kati yako wewe na yeye. Na huko kuna tufaa pia katika jina la Yesu, maana na kwenye tunatakiwa tupokee mema. Na huwezi kuwa na amani na mwenza wako mpaka umemjua Mungu kwanza juu ya swala la ndoa. Na kuna watu wako hapa hawatafanikiwa kupata mema kwa sababu ya migogoro ya ndoa. Wameokoka, wanatumika, lakini hawaelewani na mama, hawaelewani na baba. Sikiliza nikwambieni, mumjue Mungu ili muwe na amani, ndipo mema yatafanyaje? Kwa sababu mema yakija mko kwenye mgogoro, kila mtu ataanza kusema ni ya kwangu, si ndio? Ya kwangu, wewe huna sehemu, wewe kufanya hivi, wewe kuna mashindano, kila mtu anataka hela zake. Sikilizeni, tutapambana kama wanadamu wengine wa kawaida. Wenye ndoa lazima tupatane, tuwe na lugha moja, kauli moja, mapenzi mamoja, iweko amani, ndipo mema yataingia kwenye ndoa zenu. Bwana asifiwe. Tunaelewana watu wa Mungu? Kwa hiyo Mungu anatuwazia mema wakati wote, na sisi tuwe na amani kwa sababu Baba anatuwazia mema. Sifa ya tatu ya Mungu wetu, Mungu wetu ni mwingi wa huruma na rehema. Mungu wako ni mwingi wa huruma na rehema. Watu wanajihurumia zaidi wao wakijua Mungu hawahurumii. Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu, Mungu anakuhurumia sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu anakuhurumia kuliko wewe unavyojihurumia. Mungu anakuhurumia kuliko wewe unavyojihurumia. Tusome katika kitabu cha Zaburi 103 mstari wa 13. Zaburi ya 103 na ule mstari wa 13. Zaburi ya 103 na ule mstari wa 13. Zaburi 103 na ule mstari wa 13. Biblia inasema, kama Awahurumiavyo watoto wake, ndivyo Bwana anavyowahurumia wamchao. Kama vile baba anavyowahurumia watoto wake, ndivyo Mungu anawahurumia wamchao, watu wanaotetemeka, watu waliomtanguliza Mungu, watu wenye hofu ya Mungu. Baba anawahurumia. Kwa hiyo wewe unapolala na njaa, moyo wa Mungu unaumia kuliko unavyofikiria wewe. Wewe unapokaa na mahitaji, umekaa umeshika tama, moyo wa baba yako unaumia. Kama ambavyo baba anahurumia watoto wake. Leo tukiwa tumelala pale usiku na mtumishi mmoja tulilala na mtoto wake amelala. Yule mtoto wake alipokohoa, yule ndugu alikuwa amelala kwa kweli, maana aliamka kuomba sana. Sasa usiku usingizi umekuja. Mtoto wake alipokohoa, nilisikia kashaondoka, akaenda pale, kaweka mkono kwa jina la Yesu akakemea, alafu anamweka weka sawa, anamfunika, alafu akarudi kulala. Sikiliza, kama huyu baba wa mwili amesikia tu mtoto wake anakohoa, kashaenda kumfunika. Sikiliza, baba yako akisikia unahuzunika, sema sina mchumba, nimelala na njaa, nguo zangu zimeisha, baba yako anakuhurumia zaidi. Kwa hiyo unapotembea uwe na amani na Mungu wako. Toka kwenye mgogoro wa kuona kwamba Mungu hajali, Mungu haoni. Mungu anaona kuliko wewe unavyoona. Mungu anakuhurumia. Biblia inasema mjue Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakapokujia. Maana yake ukiwa na mgogoro na Mungu ndani ya nafsi yako, unaona kama Mungu haoni. Jamani, mbona tumeomba sana? Jamani, mbona tumefanya hivi? Jamani, sikiliza, ukishaanza hayo mawazo unajitoa kwenye mstari wa mema. Nafikiri hata mimi nikiwa na watoto au mke ambaye haniamini, mimi namwambia una shida ya kiatu, nasema utanunulia wapi jamani? Mimi nataka kiatu, ngoja nimpigie mjomba. Hivi unajua hivi kuna mwanaume yuko hapa, nafikiri hata wewe ni kama mimi, si ndio? Kwa sababu kila mwanaume anataka kuaminiwa, si ndio? Ukitaka mume wako afanye vizuri, mambo yote muamini. Haleluya. Kwamba huyo ananijali, anaweza, atafanya. Akisikia akajua kwamba unamwamini, anafurahi. Sasa Baba anatuhurumia. Naomba usife moyo, utapata mema kwa jina la Yesu. Baba anataka tumjue, ana huruma sana kwa ajili ya maisha yako. Haleluya. Bwana asifiwe, watoto wa Mungu. Ninakueleza sifa hizi kidogo za Mungu wako. Ni mwingi wa huruma, Kutoka 34:5 mpaka 7. Katika Kutoka 34:5 mpaka 7 tunaona Musa mtumishi wa Mungu alimuomba Mungu, anasema Baba, nionyeshe utukufu wako. Mungu alipofika akaanza kujitangaza, akasema Bwana, Bwana Mungu wa Mungu mwingi wa huruma, amejaa neema na rehema. Kulikuwa na sababu gani ya kusema yale maneno? Alitaka Musa amjue Mungu wake ili awe na amani na baba yake. Watoto wa Mungu, tuko pamoja. Nataka Mungu akutie moyo, hawezi kukuacha bila maelekezo yoyote. Sasa sikiliza hii sentensi, ni muhimu sana. Mungu hawezi kukuacha tu bila maelekezo yoyote au bila kufanya chochote. Hata sasa Mungu anafanya kitu kwa ajili ya hali unayopitia. Kama una ugonjwa, kama una jambo gumu unapitia, liwe la kiuchumi, liwe la huduma, sikiliza, Mungu hajawahi kunyamaza wala hajawahi kutulia. Kuna kitu anafanya. Umenisikia mtu wa Mungu eh? Vijana mpo, vijana mpo, ambao hamjaolewa mpo, ambaye hamjaoa mpo. Sikilizeni, kuna kitu Baba anafanya. Hajawahi kunyamaza. Hali yoyote anayoipitia mtoto wake, Mungu anahusika nayo. Kwa hiyo naomba uwe na amani katika moyo wako na uwe na amani na Mungu unayemtumikia, ili haya mema yanayosemwa yaje.
Yakikuta umekata tamaa, shauri yako, maana yatapita. Bwana atusaidie. Nataka nirudie tena kusema, katika hali unayopitia kuna kitu chema Baba anafanya. Usifikiri Mungu amenyamaza. Nilipokuwa Sumbawanga, aliponiuliza lile swali, aliponiambia mwanangu, mimi nimemuuliza Mungu, mimi ndo nitakuwa huku huku siku zote? Usiku aliniambia hapana, mwezi wa 11 hautakukuta. Ina maana Mungu ana ratiba tayari ya kunipatia mema. Tayari kuna vitu ameamuru vinaenda kutimia kwa majira yake. Kwa hiyo Mungu aliniambia tatizo lako mwanangu, huna imani. Alafu wakati Mungu anasema haya, kule kazini kwangu walikuwa wanafanya interview. Wamefanya interview watu, mimi sijaitwa. Walipomaliza wakachagua wale maprofesa waliokuwa wanafanya hiyo interview, huo usaili, wakaanza kugombania watu wao. Sisi hatumo. Wameanza kugombana, taarifa zikafika kwenye uongozi wa juu. Ule uongozi wa juu ukasema kwa sababu hiyo majina yao yote yakapigwa chini, yakaenda kutafuta majina yetu. Unaona Mungu anaposhughulika na mambo yetu. Hivyo ndivyo nilivyopata kazi mimi kule chuo. Mungu ananiambia mimi niko Sumbawanga, mwanangu, kuna kitu nafanya. Mimi sijui kama yeye ndo alisababisha wagombane, mimi sijui. Sijui yeye ndo aliyepeleka taarifa kwenye uongozi wa chuo, mimi sijui. Mimi niko kule nalalamika, nanung'unika, mpaka naanza kusema. Mungu ananiambia wewe mwanangu, mimi sijawahi kumnyamazia mtoto wangu anapokuwa hana jambo jema, nalishughulikia. Uwe na amani na Mungu unayemtumikia. Bwana asifiwe. Tumjue Mungu, tuwe na amani, neema yatatujia. Bwana asifiwe sana. Kitu hiki ninakisema kwa sababu ni kikubwa. Jambo la nne, sifa nyingine na kukumbusha, uwe unaiunganisha na mema. Mungu Baba yako anashughulika sana na mambo yako. Mungu anashughulika sana na mambo ya watoto wake. Mungu anashughulika. Hebu malizia. Mungu anashughulika sana. Yaani mimi hapa ninapohubiri, Mungu anashughulika, sema hakikisha huyu mwanangu afya yake iko vizuri. Mungu uko hapa, sema na hakikisha mwanangu afya yake iko vizuri. Mungu anatuma malaika, hebu nendeni. Anajishughulisha sana. Mungu anajishughulisha na balance diet ya kwako sana. Mungu anajishughulisha na mavazi yako sana. Mungu anajishughulisha na watoto wako wafaulu darasani sana. Mungu anajishughulisha. Yaani anataka upendeze. Mungu anataka upendeze. Kwa hiyo anashughulika sana. Jamani, tuwe na amani na Mungu. Moyo wake unasikitika, anasema wanangu hawanijui. Wanangu hawanijui. Wananiona mimi Mungu asiyejali, Mungu ashughuliki. Wanaanza kupambana wao, wanatumia nguvu zao, wanatumia akili zao. Wakati fulani nikasikia wadada wanaona ni kama vile wakaka hawaoni. Kwa hiyo anaenda anamrahisishia mkaka, anasema Bwana ameniambia una jambo langu. Jambo lako wapi? Hebu muamini Yesu anashughulika. Wako kina dada wakaniuliza, hivi mtumishi, kwani nikimwona mtu nikamwambia kuna shida gani? Sikiliza, kama umemuona si uamini atakuja. Hivi unajua mwanamke aliyefuatwa akaambiwa na kupenda anakuwa na ujasiri kuliko yeye aliyeenda kusema nataka unipende. Bwana asifiwe. Baba yako anashughulika na mambo yako sana. Mjue Mungu ili uwe na nini? Amani. Bwana asifiwe. Una jambo lako unaliomba, una jambo lako uko nalo hapa, Baba anashughulika na hilo sana. Kabla Kabisa nataka nikwambie, na kuna kitu anafanya. Nilikuwa nimeandika kwenye notes zangu hapa kwamba ukitaka kukiona omba ukione, lakini nikasikia moyoni nisikwambie kwa sababu mimi sina sababu za kujua Mungu anafanya nini, ila ninachojua ataniletea mema. Ile kuanza kumuuliza hebu nionyeshe Mungu unafanyaje, hainisaidii chochote. Natakiwa niwe na amani na Mungu kwamba nashughulika kwa mambo yangu, sitaaibika. Kwa hiyo uchumi wetu lazima upande, maisha yetu lazima yafanyaje? Yapande. Huduma zetu lazima zipande, nyumba zetu lazima ziwe na amani katika jina la Yesu. Uchumba wenu lazima uwe na amani katika jina la Yesu. Haleluya. Mimi nilipokuwa na mchumba wangu hapo Lilian, si unajua watu wa duniani hawaachi kuwaonaona eh? Kila aliyekuwa anawaza hata kama simjui, anamwazia kadada kwa watu kananiendea kaje, mimi Roho Mungu ananionyesha nikiwa Sumbawanga na mtumbua juu kwa juu. Kwa hiyo hakasogelei kale kadada. Bwana asifiwe. Mungu anashughulika na mambo yako. Hata siku ya kumwambia, maana nilimpata nikakaa karibu miezi mitatu naomba na kujitakasa kwamba imekuwaje. Siku ya kumwambia, Roho wa Mungu ndiye alikuja ananiambia mwambie. Mimi nagoma, ananiambia, tukaanza kukorofishana na Mungu. Sikiliza, kuoa naoa mimi, yeye anashughulika, mimi mwambie. Ujue ndio hiyo siku kamuonyesha mimi napiga injili, alafu anaambia huyo ndio mume wako, alafu amekuja na kusema mwambie siku hiyo hiyo. Umeona Mungu anaposhughulika na mambo yako kijana, usiwe na wasiwasi. Bwana asifiwe. Siku moja maji yakaisha nyumbani, maji yameisha, kununua pesa ina mambo mengine. Nikapita kanisani, nikashika ukuta wa kanisa, nikasema Mungu, ninaomba maji. Maji yalikuwa kutoka karibu wiki ngapi? Nikasema ninaomba ama hela ya maji au maji. Nimeshika ukuta wa kanisa, mlango umefungwa. Mimi nimeamini kwamba katika nyumba ya Bwana kuna nguvu za nani? Hivi Mungu anashughulika hadi na maji.
Haleluya.
Nimeenda kazini, nimerudi na gonga tenki limejaa ndi, machozi yalinitoka pale. Nikasema hivi ndivyo ulivyo, kumbe Mungu anashughulika na mambo yangu. Na siku zote nilizohamanika, ninahamanika juu ya jambo, nilipoomba sikuliona. Siku nilipokuwa na amani, nikaomba maneno machache, ilitokea vile vile nilivyoomba, na sio mara moja.
Amina.
Siku moja nimeomba tena, nimekemea mapepo. Kulikuwa na habari moja kule Mpanda, Rukwa, Katavi. Mwishoni ni nzito, lakini mwishoni nikasema Mungu, hebu pia nijulishe hiyo habari, sijui kuna nini. Amen. Mungu akaniletea picha yote kwa neno moja mawili. Haleluya. Siku ambazo nimekaa na amani, naamini Baba atafanya, ndizo siku ambazo nimemuona Bwana akitenda. Siku nilizohamanika na kuwa na mashaka, siku moja tena nimeishiwa hela, nikaanza kuchukua simu, nikasema nahangaika, nimemsema ngoja nimpigie fulani. Ile nimeshika simu nataka nimpigie, nikaona message kuisoma ya yule yule mtu ananiomba 100,000. Nilichoka. Niko kwenye mahangaiko, moyo hauna amani, natafuta kupigia watu simu wanikopeshe hela. Yule ninayetaka kumpigia, Mungu akamwambia nataka nimuonyeshe huko kwa sababu mwanangu amekosa akili kidogo za kunijua. Huko unakokimbilia na kwenyewe kuna matatizo. Message, naomba kaka unikopeshe hela. Nikanyamaza, nikasema Mungu nisamehe, maana hata ule mtu sikumjibu. Siku moja nimekaa tena sina pesa, unajua inatokea. Nikarelaksi kabisa kama mtu aliyeridhika kabisa. Alafu nikaanza soma Biblia, wala sijafunga wala sisomi masuala ya Bwana atatokezea njia pasipo na njia. Nilikuwa nasoma tu habari nyingi, Ya mtu anaambia mtumishi, ananiambia ndugu yangu, kuna kazi hapo ya kutafsiri ya kama 1,400,000, ila wametoa nusu kwanza, kwa hiyo nikutumie kwenye kwanza. Aliniambia una muda, nafikiri nilisema hivyo hivyo. Nikasema muda upo. Akanitumia ile kazi, akaniambia nikutumie pesa kwenye akaunti namba gani? Nikamwambia Airtel, 700,000 zimeingia, niko kitandani nikiwa sina hela yoyote, nimerelax, nina amani na Mungu. Mjue Mungu ili uwe na nini? Mema yakanijia. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Kwa hiyo Baba anashughulika. Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5:6-7. Petro wa kwanza 5:6-7. Maneno haya tunayafahamu, lakini natamani mtu wa Mungu tusiishie kuyafahamu. Wana wa Mungu tunakufa na masilaha yetu. Tunayajua maneno, tunayahubiri maneno, lakini tunashindwa kuyaingiza kwenye maisha yetu. Tunakufa na mabunduki tumeyashika mkononi, alafu unahangaika. Baba anashughulika na mambo yako, uchumi wako. Bwana asifiwe. Uwe na amani na Mungu, mema yatakuja. Haleluya. Waibrania 13:5-6. Waibrania 13:5-6. Ninasoma maneno haya. Kumbuka na kupitisha kwenye sifa kadhaa za Baba, ni sehemu kabisa ya kongamano hili. Ibrania 13:6-7 anasema kuanzia mstari wa 5 mpaka 6. Msiwe na tabia ya kupenda fedha, muwe radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema, sitakupungukia kabisa, wala sitakuacha kabisa. Hata kuthubutu kusema, Bwana ndiye anisaidiaye, sitaogopa, mwanadamu atanitenda nini? Biblia inasema Mungu hatatupungukia kabisa. Kwa hiyo hatutahitaji kitu chema. Naomba uwe na amani na Mungu ili mema yakujie. Mjue Mungu ili uwe na nini? Na amani. Jambo lingine, lakini katika hilo hilo la Mungu kushughulika na mambo yako, hata kuacha nyuma wala katika hali mbaya, Mungu hatakuacha. Hatakuacha bila msaada, hatakuacha bila kitu, hatakuacha bila maelekezo. Mungu hatakuacha katika hali ya kuchanganyikiwa. Never. Mungu hawezi kutuacha kwenye hali ya kuchanganyikiwa. Lakini kwa nini watu wa Mungu wanachanganyikiwa? Kuna kitu. Kuna kitu. Nilikutana na mtu mmoja ananiambia, anasema akili yangu imechoka, hapa siwezi kufanya chochote. Kwa nini? Kwa sababu ya mazingira anayopitia. Lakini haya maneno anayajua, si ndio? Jamani, Mungu hatakuacha katika hali ya kuchanganyikiwa. Mungu hatakuacha bila maelekezo. Katika hali unazopitia, tafuta maelekezo. Na katika kongamano hili kuna mambo ya uchumi, ya maisha yanahitaji maelekezo. Naomba utakapokuwa unaomba, mwambie Baba, nataka nikusikie kimahususi kwa ajili ya maisha yangu. Nipe maelekezo juu ya mema katika maisha yangu. Bwana asifiwe. Jamani, wangapi tuko pamoja? Hebu punga mkono wako tena kama tuko pamoja.
Haleluya.
Haleluya, haleluya. Mungu Baba hatakuacha. Liko neno, liko neno. Ukijua hayo itakupa ujasiri. Mungu anashughulika ili akupatie neema. Sifa ya tano, Mungu anakupenda sana. Tumefundishwa tumpende, lakini yeye anatupenda sana. Mungu anakupenda kwa sababu na wewe unampenda. Methali 18, Methali 8 na ule mstari wa 17. Methali 8 na ule mstari wa 17. Mungu kasema wazi anawapenda wale wanaofanyaje? Lakini na wewe unampenda Mungu. Mungu anakupenda.
Bali ni matendo na kweli. Kwa hiyo kama yeye anatufundisha kupenda, ujue kwamba Mungu hajawahi kunyamaza. Kuna vitu viko mahali fulani kwa ajili yako. Sasa umuombe Mungu akupe kuona vimerundikwa wapi, na katika maombi mahali hapo tutaomba mpaka tutaona. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la sita, sifa nyingine ya sita ninazitaja kwa sababu nimepewa kuzitaja. Mazingira na hali ulizo nazo haviwezi kukuzuia asikubariki au kukupa mema. Sifa ya Mungu ni kutokuzuiliwa na chochote. Kwa hiyo usianze kujiwazia wazia mawazo, kujifikiria fikiria, sema mimi nilivyo, mimi ukoo wangu, mimi umri wangu, kanisa langu, hapa nilipofungua, na maneno maneno mengi tunakuwa nayo. Hali hii, mtu huyu, sikiliza, Mungu sifa yake hazuiliwi na kitu chochote. Kwa hiyo uwe na amani. Uwe na nini? Relax. Umri sio kikwazo kwa Mungu. Haleluya. Mazingira sio kikwazo, elimu sio kikwazo, hakuna chochote ambacho ni kikwazo. Mungu hazuiliwi na chochote, hazuiliwi na mazingira wala kitu chochote. Yeremia 32 na ule mstari wa 27. Yeremia 32 na ule mstari wa 27. Biblia inasema hakuna jambo asiloliweza. Ni neno gani gumu la kumshinda? Hakuna. Yeye ni Mungu wa wote wenye mwili, atakutendea. Naomba uwe na amani na nani? Na Mungu. Jamani, hakuna kitu kinamuumiza Mungu kama watoto wake kukosa amani na yeye. Kinamkera, kinamuumiza. Anafika mahali anasema basi, baki hivyo hivyo, kwa sababu watu wanakosa amani naye. Bwana asifiwe sana. Nilipitia changamoto kidogo ya uzao na mwenzangu, wakajitokeza watu, sisemi ni vibaya, lakini nataka nikuonyeshe umuhimu wa kuwa na amani na Mungu wako. Watu wakaja wakasema tunapitia pale kwenye changamoto ngumu. Ujauzito wa kwanza ukachomoka, ujauzito wa pili unamuona yule mama unakuwa unamhurumia. Nilikuwa naenda kuomba na kunywa chai tu, nafunga, napiga kazi ili nipate na nguvu angalau kakufanya kazi za watu ofisini. Naomba, nalia, namhurumia yule mama, akilala mahali anaumia, anahangaika, amelala miezi 7. Alafu mwishoni tumeenda hospitali, wanasema mtoto kule ndani amerudi kwa baba yake wa mbinguni. Ikaja nyingine na yenyewe ikatokea, watu wakaanza kuja pale nyumbani, anasema tumieni majani tu, kuna majani wanataka watuletee majani. Wengine wakatuletea waliotuletea, wengine wakasema nabii wetu aje hapa au mtumishi wetu, wengine wakaja wakasema tuwachangie hela tuwapeleke Nigeria. Mimi niliwaambia hivi, huko sio mbaya, si ndio? Si ni watu wanawawazia mema, lakini nikasema hivi, hawa wachungaji wanaotuombea wanatosha, na ninabaki hapo hapo. Niliposema maneno hayo usiku, Jehova akaja akaniambia, chukua hela, peleka sadaka ya shukrani kanisani kwa ajili ya watoto. Hey. Nikamwambia mwenzangu, tukatoa. Tukiwa tumetoka hospitali tumelala, mama akatoka hospitali tumelala, tumejilaza tu hivi, tukasikia sauti kwa masikio inasema, vijana wanakuja. Baada ya kumjua Mungu tukawa na amani, hatukuwa na mahangaiko. Leo hii tumepata watoto tunasema ni Bwana. Utukufu ni kwa nani? Kwa Bwana. Tulitulia kwa sababu tulimjua, akatupa mema. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tuko pamoja watoto wa Mungu. Baba yetu anashughulika, haijalishi mazingira gani, hakuna jambo asiloliweza. Haijalishi watu walikuwa wanakuja wanamwambia tumbo hili Barikiwa. Mungu akafanya. Bwana asifiwe. Katika hali unayopitia Mungu anajua. Mungu alikuwa anatuona, anafuatilia hatua kwa hatua. Sijui alikuwa anafanya nini, anajua yeye. Haleluya. Lakini sikiliza, anakuja, chukua hela katoe sadaka, si anaelewa anachokifanya? Si anashughulika na mambo yetu? Anakuja anamtuma Roho, anasema kwa sauti, maana yake nini? Si anashughulika na mambo yetu? Wengine wakasema kitaalamu, damu zenu sijui zimefanyaje. Hatujawahi kufanya chochote kuhusu damu zetu na watoto tukapata. Na ili Mungu asije akaniaibisha mimi na mke wangu akaleta watoto wanaofanana na baba yao, maana wangekuwa na namna nyingine watu wangesema huenda huyu mama amefanya vinginevyo. Sasa wana kichogo kama changu kila kitu. Mungu analinda heshima ya watoto wake Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na amani na nani? Na Mungu tunayemtumikia. Jambo, sifa ya saba ya Mungu wetu, Mungu anataka sisi tuwe na mema hata sasa. Hata sasa, yani leo hii anataka mimi Mashauri niwe na mema. Hata sasa Mungu anataka na ameshayaandaa. Askofu alisema hapa siku ile, unapoona wazo la kuoa sasa limekuja, maana yake tayari mke wako yupo. Unapoona wazo la kuolewa limekuja, tayari mume wako yupo. Kinachotokea ni kwamba Mungu anamtengeneza vizuri, ila anakwambia anza kujiandaa, anza kujipanga, saa yoyote mwanangu nakuletea kitu chako. Haleluya, Bwana asifiwe. Kwa sababu anataka tuwe nayo. Mimi sasa hivi nikienda kwa Mungu nikaomba, nikasema Mungu, tungekuwa na hela hapa tungefanya hivi, ananiambia kwa nini huna? Yaani na yeye ananishangaa. Kwa hiyo sasa hizi ninapoenda kuomba mahitaji kwa Mungu naenda kwa umakini kidogo. Naambia Baba, najua unanitunza na kushukuru, afu naweka ka elimu kidogo pale. Siendi kumdai, siwezi kwenda na zaka eti nainua risiti. Baba, ona zaka hizi. Wewe unafanya hivyo? Usifanye hivyo. Usianze kumwambia Mungu, ni Baba hapa nimetoka na Arusha, nimechangia, kwa hiyo nikumbuke. Sikiliza, usiseme hivyo. Baba hata sasa anataka upate mema. Haleluya. Tujue tabia za Mungu wetu, tuwe na amani. Andika Yohana 16:23 hadi 24. Yohana 16:23 hadi 24. Bwana Yesu akasema, wanangu, hata sasa hamjaomba, ombeni nanyi mtapata. Hiyo sentensi ni kwamba provision zipo tayari, vipo jamani, vipo. Anasema hata sasa hamjaomba. Sasa kuna mtu anasema mbona nimeshaomba sana. Siku moja niliongea na mtu fulani, tumemaliza kufunga siku 30. Nikiwa njiani natafakari Roho Mungu tukanisema hamjaomba. Nikamwambia unajua vitu havijafunguka kwa sababu hatujaomba. Akasema mbona tumeomba sana bwana, wewe basi wewe unachanganya. Yaani aliona kama mimi nazidisha mambo. Sikiliza, hata sasa hujaomba. Ukiomba vitu vipo. Hata hapa kuna watu wawezekana wanalalamika hapa, wakisikia sifa za Mungu wanaanza kulalamika. Sikiliza, usilalamike, sawa eh? Tena katika mambo tushughulikie zaidi ni haya tuliofundishwa. Moyo wako umpende Yesu, moyo wako uzamie kwa Yesu. Haleluya! Hebu punga mkono wako katika jina la Yesu. Haleluya, watoto wa Mungu, tumpende Mungu. Hata sasa Mungu anataka akubariki, ujae mema. Hata sasa anakuuliza mwanangu, kwa nini una? Kwa hiyo ni tabia ya baba yako uyajue, uwe na amani. Tabia ya nane, Mungu hatendi ili Mungu hutenda ili kulitimiza neno lake, na yale aliyoyaumba yanatimia kwa kufuata neno lake. Narudia, Mungu hutenda ili alitimize neno lake, na yale mema yote unayofundishwa yamefundishwa kutii neno la Mungu. Kwa hiyo ni Lazima ujue Mungu anasema nini. Lazima ujue. Bwana asifiwe. Mbona msemi amina? Naanza kuwaza ugali. Mimi namaliza sasa hivi halafu tumalize tu. Bwana asifiwe. Narudia nasema hivi, haleluya, haleluya. Mungu wako anataka, hata sasa tumesema Mungu wako anataka akutendee mema kabisa kabisa. Nimesema hivi, Mungu hutenda ili kulitimiza neno lake, na yale mema yote aliyoyaamuru yaje yamefundishwa kutii neno la Mungu. Kama wewe ni mwizi wa zaka, uwe unajua hayatakuja. Hata watumishi wa Mungu, kuna wachungaji wanakula zaka ya zaka. Sikilizeni, hamtaona mema. Usile zaka ya zaka hata kama una mgogoro na askofu. Zaka haimuhusu askofu, zaka ni ya Mungu. Mimi nimefundishwa hata kama mchungaji wangu atakula hela tulizochangia ujenzi, hainihusu. Mimi nimekuja kanisani kumwabudu Mungu na kutoa sadaka, ndio kazi yangu. Kazi yangu ni kutoa. Wanaokula watajuana wao na aliyewapa. Mimi kazi yangu kutoa. Kuna watu wana mambo ya ajabu, eti ana hasira kumtolea Mungu kwa sababu mchungaji amekula hela. Sikiliza, hutaona mema. Mema yameamriwa kutii neno la Mungu. Alafu hapo watumishi pia tuwe makini, tusilete laana kwenye makanisa, kwa sababu Mungu anajua kwa vyovyote vile nikiwabariki washirika, huyu naye atabarikiwa, lakini ni mwizi wa zaka ya zaka. Kwa hiyo anapiga na washirika ili wakose na wewe ukose, au anafanya hivi, washirika wanapata hela lakini wanatoa zaka kwingine. Hakuna mshirika hata mmoja anaweza kukubariki, ila wanabariki tu wakina mashauri, mtumishi, nimebarikiwa, chukua suti. Kumbe Mungu anasema huyu msimpe, ni mwizi. Mema yameamuliwa kutii neno la Bwana. Bwana asifiwe. Tuko pamoja watoto wa Mungu aliye hai. Wala tusiwe kwenye migogoro, tukiwa kwenye maugomvi, huyu anagombana na yule wa kanisa lile. Sikilizeni, kuna mema hatutayaona. Lazima wote tunyooke kwenye neno la nani? Maana Mungu analitimiza neno lake. Haleluya, Bwana apewe sifa. Yeremia 1:11 hadi 12. Jamani, hakuna mwenye mamlaka ya kuvunja neno la Mungu. Hayupo hapa duniani. Kama mtumishi alifundisha akasema, hata Mungu mwenyewe hawezi kulivunja neno lake. Wewe unajua hakuna mwanadamu anaweza kuvunja. Kule kusimama kuhubiri au kuwa na kanisa haimaanishi tuvunje neno la Bwana. Wote tunapita mle, si ndio? Bwana asifiwe. Tuko pamoja watoto wa Mungu aliye hai. Isaya 55:10 anasema neno lake litayatimiza makusudi yake. Kwa hiyo watoto wa Mungu, tumjue Mungu. Mungu atavuka neno. Kama mimi Mashauri ninamnyanyasa Lilian, ninamtukana Lilian, namwambia wewe sio kitu, huna uombi, unalalala tu, na mdharau mke wangu kwa sababu mimi ni mtumishi. Maombi, haleluya Baba, mimi mtumishi wako. Kuna neno linasema hivi, msipowaheshimu wake zenu mkakaa nao kwa akili, maombi yenu yanafanyaje? Haijalishi wewe ni mchungaji, ni mzee wa kanisa, umetoa zaka, hujatoa, umedharau mke wako, umemchapa makofi, hutaona. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu atupe neema. Wewe mama una mdomo mdomo, hutaki kutii mume wako. Mungu amenifundisha somo la ndoa, kuna kupenda, kuhitaji, kuheshimu na kutii. Mungu akanifundisha sema, wanawake wengi wanawapenda waume zao, wanawaheshimu, wanawahitaji, kwa sababu akifa anajua shughuli yake hapa. Kwa hiyo anamhitaji, ila kutii ni jaribu. Kutii maana yake wewe ni master wangu, hakuna neno nafanya bila wewe kusema.
bila wewe kuliruhusu. Kama utii mume wako, njoo ulie hapa, ukimaliza machozi mengine yanakuja kujaza kale kaboksi, huwezi kuona mema. Ndio maana watu wanasema tunaomba sana, lakini nini? Haya, tumjue Mungu. Mungu hana upendeleo. Kasema hivi, sitamhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia kwa namna yoyote. Kwa hiyo kama kuna vitu unafanya visivyo sawa na neno la Bwana, alafu unaenda kutafuta mema, amesema hivi, hatapendelea uso wa mtu. Jamani, tunataka kula mema, si ndio? Ili tuwe na amani na Baba yetu, tuliangalie neno lake, kwa sababu naye anapita kule. Sawa wapendwa, tufanye mazoezi. Ukikosea unalisikia neno linakuja, unaanza kulia, unasema usihalalishe. Mtumishi mmoja aliwahi kutufundisha mwaka 2010 kule Shinyanga, akasema, nimewaambia kanisani kwangu, mke wako atakuletea mchezo, mchape makofi. Chapa makofi. Maana yake yeye anamchapa makofi mke wake. Sijui ni sawa eti watumishi wa Mungu. Kuyaona mema itakuwa shughuli kubwa sana. Haleluya, watoto wa Mungu. Jambo la tisa, ujue Mungu ni mwaminifu sana. Mungu ni mwaminifu sana, hata kuacha. Mungu ni mwaminifu, hata kuacha wewe mtoto wake kabisa kabisa, wala hata kusahau. Hata kusahau. Hesabu 23 mstari wa 19. Tujifunze jamani, tumjue Mungu. Mungu anasikitika, anasema wanangu, mbona mnakuwa hamnijui katika kupokea mema? Mimi ni mwaminifu, atatubariki, hawezi kusema uongo. Sasa kuna vitu vichache hapa nataka niviongezee kidogo, alafu tupate muda wa kuomba. Ukazijua hizo sifa, nimekufundisha sifa chache. Ukizijua ukaziamini, Mungu anakusaidia, unapata amani. Ukishapata amani na Mungu wako sasa, na unamuelewa, una maelewano naye, sasa unakaa kwenye mkao wa kupokea. Sasa wakati nafundisha haya, wako watu wengi wanaelewa. Tena hata hapa nilikuwa nafundisha, wasema ungeongeza na kifungu fulani cha uaminifu wa nani? Wa Mungu. Wanaelewa. Mungu namjua, ni mwaminifu sana, nimetembea naye siku nyingi, lakini bado mema hayapo. Sasa sijui sasa hivi nafikiri unanielewa. Bwana asifiwe. Wanasema Mungu tunamjua, sifa zake tunazijua, lakini mbona mema hayaji? Sikiliza nikwambie, unaweza ukawa unajua sifa za Mungu, usio unajua kanuni za Mungu, au unazisahau au unazipuuza. Sasa tunataka kujua yote. Tunajua sifa za Mungu, tunajua na kanuni za Mungu. Sasa kila mtu ataangalia anapungua wapi. Kazi yetu sisi Bwana ametupa kusema. Haleluya, haleluya, watoto wa Mungu, katika jina la Yesu upo. Naomba nikushirikishe vikanuni vichache. Wakati naandika, Mungu aliniambia hivyo vitu ninavyoenda kufundisha ni bylaws. Bylaws sio sheria kubwa, ni vijikanuni fulani vidogo vidogo. Alafu akaniambia yanayokwamisha watoto wa Mungu wasione mema, ila wanaweza kutoa mapepo, vitu fulani vidogo vidogo hivi. Mungu atatupa neema katika jina la Yesu. Jambo la kwanza, Mungu hutenda katika utulivu na amani. Watoto wa Mungu tuache kuhamanika. Ni kanuni ya Mungu kuwatendea watu mema wale walio na utulivu wa moyo, wale walio na amani kwenye moyo. Hawahamaniki hamaniki, hawakimbii, mara huku mara huku, wanatangatanga, wana mawazo mengi, wanashika hiki, wanaacha hiki. Mungu anawatendea waliotulia.
Nikaanza kusoma sura ya kwanza mstari wa kwanza. Nikakuta Adamu alilala usingizi, za basi hapa hapa pananitosha. Nikapiga usingizi, nikaachana nayo mambo. Ikawa wazo la kuomba mke nikija, natafuta hela, nikipata nachukua kanga au kitenge nampelekea mama mchungaji. Alafu moyoni nasema Roho Mungu mwambie aniombee mke. Mimi naendelea na haleluya. Siku moja nikiwa natoka Magugu kwenye injili, niko kwenye basi la Mtei, natoka Arusha naenda Dar. Kabla hata sijamaliza mji wa Arusha, huku picha ya yule mdada ikaja. Nimekutana na kibao, wala hata wazo sikuwa nalo. Bwana atupe neema. Na mfano mwingine nimewaambia, nilipokuwa nahangaika kukopa huku na kule, naanza kufanya hivi, sikupata msaada. Nilipotulia nikamwamini Mungu, akafungua milango. Mungu hutenda watu wakiwa wametulia. Bwana asifiwe. Isaya 30:15 anasema, kwa kurudi na kustarehe mtaokolewa, nguvu zenu zitakuwa katika kutulia. Kule relax. Watu wa Mungu tuache kutaabika, sawa eh? Acha kutaabisha mawazo, acha kusumbuka. Mungu atakutendea ukiwa umetulia. Yeye anasema msijisumbue kwa neno. Jamani, tujue kanuni za Mungu. Ukiwa unajisumbua, Mungu anakuacha. Ukimaliza kusumbuka, anaanza kushughulika na mambo yako. Kanuni ya pili, Mungu hutenda zaidi katika mema na wale waliojaa shukurani. Watu waliojaa shukurani. Majuzi Mungu amenisemesha kitu kwamba akanifundisha Roho Mungu kwamba kuna sadaka imepungua kwenye maisha yako, sadaka ya shukurani. Shukurani. Mungu anatenda na watu wenye shukurani. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18. Hizo ni kanuni za Mungu wako. Tumjue Mungu. Mungu anatenda na watu wenye kushukuru. Kwanza unashukuru kile ulicho nacho, furahia ulicho nacho, ona kwamba umependelewa. Haleluya, Bwana asifiwe. Shukuru. Ukianza malalamiko na manunguniko tu na tuma, kawaida ya Mungu huwa ananyamaza. Ukianza malalamiko na manunguniko na kumuuliza uliza maswali, uko wapi Mungu wa Eliya? Kwa sio kwa maana ile njema, unauliza ni kama vile umeachwa. Mungu anafanyaje? Ananyamaza, hutasikia chochote. Mema ya wengi yamezuiliwa kwa malalamiko walionayo. Lalamikia watoto, lalamikia mke. Wako watu wamewaita hadi wake zao mapepo, wako watu wamewaita waume zao waliowaita. Malalamiko na manunguniko yanazuia mema ya Bwana. Mungu hutenda na watu wanaoshukuru. Haleluya. Ukisoma Malaki 3:13 hadi 16, Malaki 3:13 hadi 16, pale unaona wacha Mungu wameanza kulalamika. Kilichotokea, Mungu alisikiliza, akasikia, akaandika kwenye kitabu, akanyamaza. Bwana atusaidie sana. Jambo la tatu, ukipinga neno lake, ukipinga neno lake au ukalibishia, huwa ananyamaza. Na tunakueleza kanuni, Bwana atusaidie sana. Ukipingana na neno lake au ukimbishia, Roho Mungu anakuambia amka uombe, amka ufanye hiki, wewe ukambishia, anakuambia chukua sadaka, toa sadaka ya shukrani, fanya kitu hiki, wewe ukimbishia, yeye anafanyaje? Ananyamaza. Ndipo watu baadaye wanaanza kuambia Mungu, mbona hasemi na mimi? Anakaa anakuja kukumbuka baadaye, gharama zake zinakuwa kubwa. Si kanuni ya ukiamua niiweke hivi, vile unavyotenda kuhusiana na mema, wakati mwingine na Mungu anatenda kama wewe. Niiweke hivyo afu nitaifafanua. Vile unavyoamua kufanya kuhusiana na mema, wakati mwingine Mungu amua kufanya na yeye hivyo hivyo. Kwa maneno mengine, ukiamua kutembea, Mungu naye anatembea. Ukiamua kukimbia, Mungu Unakutana kuangalia, afu ukimsogelea ndo anaanza katika jina la Yesu milango yangu ifunguke. Sikiliza, Mungu anaye anatembea na wewe hivyo hivyo. Kuna watu hapa, kuna wakati sisi tunaomba, wao wako nje kule, au anakaa kule anawaangalia, unaomba na wewe unataka kuangalia sura zetu. Wakati wengine tukianza kulia sura zinakuwa mbaya, wewe endelea kushangaa shangaa, wakati Mungu anaenda na wewe unapokwenda wakati mwingine. Bwana asifiwe. Sasa mtu anaenda kuomba hapa, ndio juzi Mungu alimsemesha kitu, akamwambia mwanangu, mambo mnayoyashughulikia hamyamalizi, hamyafikishi mwisho, na Mungu anaishia pale pale mlipoishia. Kwa hiyo maombi, jinsi tutakavyojitoa hapa, na Mungu anaishia pale pale. Ukiamua ukasema haiwezekani, lazima niyachukue mema, Baba naye anasema haiwezekani, lazima nikupe mema. Ukiamua ukasema haiwezekani, lazima kanisa langu likue liongezeke, na Mungu anasema haiwezekani, lazima kanisa lako likue liongezeke. Mungu anaanza kukimbia na wewe spidi unazokwenda. Sasa watu hatujajua kanuni, tunayatafuta mambo ya Mungu. Ukienda kwenye mikesha, watu wanakuja leo, alafu wanakuja kesho kutwa. Mkiwa mnaomba sema kanisa limekubaliana lifunge, limtake Bwana na nguvu zake ili achilie mema. Mtu anafunga leo, kesho anakula machapati, anakuja hapa anaomba, Baba katika jina la Yesu. Sikiliza, Mungu ataenda na wewe hivyo hivyo. Kanuni za Mungu lazima tuzijue. Bwana atusaidie. Tuko pamoja. Ukimtafuta anaonekana, ukimwacha anakuacha. Wapo watu wanaacha ibada kwa ajili ya mpira. Mungu naye anasema okay, ngoja ulale njaa kidogo, na mimi nakuacha vile vile. Si mtumishi kasema naye Mungu ana hisia jamani, si ndio? Kwa hiyo Mungu akupe neema, Mungu akusaidie. Ni kanuni muhimu sana. Jambo la tano, kanuni ya tano ambayo nakwenda kumalizia ya pili kutoka mwisho, usipoamini na usipomwamini Mungu na utendaji wake, yeye anatulia, anakusubiri mpaka siku utakapoamini. Mungu ni mzuri jamani, eh? Ukiona unasema Mungu hawezi kunipa mtaji, atachelewa, msimu wa mananasi unaisha, anasubiri na yeye msimu wa mananasi ukiisha ndo anakupa hela. Imani yako ile Mungu anaisubiri. Ukishaweka mashaka, yale mashaka Mungu anasubiri mpaka siku utakapoyaondoa. Yakobo 1:5-8 anasema mle mstari wa 7, mtu mwenye mashaka asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Watu wengi wana maneno ya imani lakini hawana imani. Umenisikia nilichosema? Watu wengi wana maneno ya imani lakini hawana nini? Imani. Watu wengi wana imani ya kutoa mapepo lakini hawana imani ya Mungu kushughulika na mambo yao. Mungu atusaidie tutafute imani. Katika jina la Yesu sema amen. Imani halisi ya kupokea mema. Imani halisi ya kupokea mema. Wengi hawana matendo yale ya imani ya kupokea. Mtu akiambiwa fanya hiki, twende tukafanye hiki, tutamuona Bwana, anatokea. Watu wengi hawana hiyo imani, hawana imani. Na ukitaka kujua itakapotokea, mtumishi hapa amesema cheki tunazosaini hapo ni kubwa kuliko cheki za serikalini. Ikitokea nimekaa katikati ya mambo mawili, kongamano na mahali kwenda kwenye hela, ambapo naweza kukataa. Mara nyingi watu tunaahirisha wapi? Hebu tuseme kweli, huwa tunaahirisha wapi? Kwa sababu hatuna imani kwamba ibada itatuletea mema. Hiyo imani haipo. Angalia pesa tunazochangia kwenye harusi na pesa tunazotoa kwenye michango ya kanisani. Mtu atatoa kanisani 20,000, kwenye mchango huko wa mama unaweza kugombana na mume wake, anataka 150,000 achangie kitchen party. Alafu muulize lini alianza kupambana kanisani, anataka utoe zaidi ya hiyo, kwa sababu watu wanaamini usipochangia kwenye kitchen party na ukatoa tu kanisani, na wewe hawatakuchangia.
Mambo tu ya kukaa kwenye ibada hayatakusaidia. Inabidi ujichanganye kwenye mambo ya jamii. Kwa hiyo watu wanapolinganishwa, wanapokutanishwa na jambo la Mungu na jambo la jamii, kwa sababu wanaona huku kwa Mungu unaweza usipate yale unayoyataka, kwa sababu ya imani zao wanakimbilia upande wa pili. Alafu ampe maiki ahubiri imani, hubiri sifa za Mungu. Yesu anaweza, tumkimbilie, tumtegemee yeye peke yake, hata kama watu watakuacha. Sasa wewe mbona umeacha kuachwa na ukoo wako na ndugu zako, unavunja ibada kwa ajili ya vikao vya makabila? Mungu atusaidie. Sina hakika mtumishi, kama watu wanaamini kwamba katika ibada na jambo la Mungu cheki yake ni kubwa kuliko padie ya kule kazini. Sina hakika na hilo. Watu wanaficha, alafu Mungu anaona yote. Kwa hiyo mtu anapoomba hivi anaona mbona huyu ana imani na mimi aniamini, anatilia nguvu kwingine. Yesu atupe neema watoto wa Mungu. Bwana asifiwe. Watu hiyo hiyo ya kukosa imani, Mungu akawa ananisemesha. Watu wanajaribu vitu vya Mungu na kuishia njiani. Mtu anaomba, alafu anaona mbona sijajibiwa, anaacha kuomba kwa sababu imani yake imeona sasa, mbona sijajibiwa, imepotea. Tumwamini Mungu, watoto wa Mungu. Pale unapoacha, Mungu anakusubiri. Tumjue Mungu, tabia yake anataka uendelee. Mungu ni wa kuendelea. Haleluya. Ninamalizia mtu wa Mungu, kitabu cha Waebrania sura ile ya 6 mstari wa 11 hadi wa 15. Waebrania sura ya 6 ule mstari wa 11 hadi wa 15. Naomba Mungu akupe neema, upate maarifa. Mungu anataka tuendelee na kuendelea na kuendelea. Tabia ya Mungu ni kutokuacha, anawaza mema kule mwishoni. Haya mema ya Bwana tunayoyaongea tunayapata kwa uvumilivu na imani. Angalia kitabu cha Waebrania sura ya 6 mstari wa 11 mpaka wa 15, anasema, nasi twataka sana kila mmoja wenu aidhihirishe bidii ile ile kwa utimilifu wa matumaini hata mwisho, ili msiwe wavivu, bali mkawe wafuasi wa hao wazirithiwa ahadi kwa imani na uvumilivu. Kwa maana Mungu alipompa Ibrahimu ahadi, kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye mwenyewe wa kumwapa, aliapa kwa nafsi yake akisema, hakika yangu kubariki nitakubariki na kuongeza nitakuongeza. Na hivyo kwa kuvumilia akapata ile ahadi. Watoto wa Mungu, Mungu wetu ukianza kumtafuta unasema sasa natafuta mema, natafuta kumjua Mungu. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili utaacha, vinaishia hapa. Na kuna watu hapa mema juu ya mema wala hawajayaona, neema juu ya neema waliishia mwezi wa pili. Mungu wetu ni wa kuendelea jamani, tujue sifa yake. Ndio maana akasema tumemaliza 30, akasema hata sasa hamjaomba, tunataka tuunge 7, hata sasa hamjaomba, tunaendelea, mema yanamiminika, yanamiminika. Kwa nini? Mungu ni wa viwango. Kuna viwango anataka tufike. Simama katika jina la Yesu, jiombee kujua, kutembea na kanuni za Mungu. Mungu wetu sio wa kuishia njiani. Sawa watoto wa Mungu, usiishie njiani, usiseme nimeomba sana, usiseme nimekesha sana. Wewe endelea. Kesho unakutana na boksi, unaendelea, unakutana na boksi. Inawezekana ikawa ni baraka hiyo hiyo ya magari, lakini idadi ikawa tofauti. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni wa kuendelea, anataka tuendelee. Tukiishia njiani, kanuni ya mema inaishia pale. Anataka unga viwango. Mwanangu, songa mbele. Leo unaomba, kesho omba tena. Mungu akanifundisha akasema, usiache kushukuru, usiache kuomba. Hata kama unaombea ugali, hata kama ukiomba mara 5 mara 6, wewe omba tu. Haleluya. Mungu anasikitika, anasema.
Mnaishia njiani, hamyamalizi mambo, hamyaombai mpaka mwisho, mnakomea njiani, mnayacha hayajaiva, mnayacha hayajakamilika. Baki kwenye maombi, kazana, kazana, yanakuja mema, unakazana. Mungu akupe neema ya kukazana, Mungu akupe neema ya kuvumilia, Mungu akupe neema ya kusubiri, Mungu akupe neema ya kuwa imara, uthibitike, unasema ninaendelea. Bwana asifiwe. Haleluya, watoto wa Mungu, mwambie Mungu akusaidie. Ombi ambalo nataka tukaanze nalo kuomba na mengine tutaendelea. Omba Mungu akupe neema ya kutembea kwenye kanuni zake, kwenye kanuni zake. Mwambie Baba, nisaidie, nifundishe zaidi. Viko vitu vingi sana vidogo vidogo sana vinavyotukwamisha, na kila mtu anakwama sehemu yake. Mwambie Baba, nifunulie wapi nakwama, pamoja na utumishi nilionao, wapi nakwama, kanuni gani Bwana imepungua. Fungua kinywa chako, anza kumwambia Bwana, mwambie Mungu akusaidie. Baba ni wapi? Baba ni wapi? Alafu mwambie akupe neema ya kutembea kwenye kanuni zake, kwenye kanuni zake. Mungu ana kanuni zake, hawezi kuvuka katika jina la Yesu. Karaosaka korobosakarabasaka. Mungu Baba yetu, tumejifunza sifa zako Bwana, sifa zako ni nyingi, sifa zako ni njema, katika jina la Yesu zimejaa mema kabisa. Wewe ni mwaminifu, wewe unaweza. Hata sasa, hata sasa unataka kusema nami, unataka Bwana masikio yangu yasikie sauti yako, yasikie maelekezo yako mema yamewekwa mahala kwa ajili yangu. Ziko baraka, uko uzuri, uko utamu, iko raha, wako watu wazuri kwa ajili yangu wameandaliwa. Hata sasa unataka Bwana ni wapate, tuwaone, tuvishike vitu vizuri, huduma nzuri, viwango vya juu katika jina la Yesu. Bwana, tupe neema watoto wako kutembea kwenye kanuni zako. Baba, ninaomba kwa jina la Yesu, kwa ajili ya ndugu yangu ambaye yuko hapa na kwa ajili yangu, Bwana, utupe neema Baba yangu katika jina la Yesu. Tujue Baba kutembea kwenye kanuni zako kwa utimilifu wote, kwa ukamilifu wote. Ongoza e Bwana hatua zetu, nyayo zetu ziongoze Bwana kwenye sheria zako, kwenye kanuni zako, katika jina la Yesu. Tunataka mema, tunataka mema. E Bwana, tupe moyo wa kutulia, moyo wa utulivu, moyo wa utulivu, moyo wa utulivu, moyo usio na malalamiko, moyo usio na mahangaiko, moyo usiokata tamaa, moyo unaoamini kwamba Jehova unashughulika kwa mambo yetu, unashughulika kwa mambo yetu. Wewe unatupenda, wewe unatuwazia mema katika jina la Yesu. Umeandaa mema, mioyo yetu iwe na amani. Yawezekana Baba, kuna mtu alikata tamaa akaona sasa mbona majibu hayaji, akaanza kuchoka, akaanza kulalamika, akaanza kunung'unika. Bwana, iponye hiyo nafsi siku ya leo, siku ya leo. Yawezekana Bwana, kuna mtu ambaye alianza kuhesabu sadaka zake, miaka ya utumishi wake, akaanza kujilinganisha, akaanza kuhesabu maombi yake, mikesha yake, kufunga kwake. Bwana wa majeshi, katika jina la Yesu ninaomba neema yako, neema yako Bwana, apate amani, watoto wa Mungu wapate amani, wapate amani na Mungu wao, na Mungu wao, na Yesu wao, na ahadi za Mungu wao, na Roho Mtakatifu. Maana anasema kabla msimu haujaisha, kabla msimu haujaisha, kabla miaka haijaisha, Mungu anasema na sisi, anatuletea vitu kwa wakati, vitu vyema ni vya wakati, katika jina la Yesu. Hata sasa hatujachelewa, hatujachelewa. Baba yetu anatuwazia mema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, asante kwa neema yako.
Yes, karabashandorobosiki rinda rebosaka rabasaka. Pata muda sasa wa kumwomba Mungu mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Rimandorobosaka rabashaka.
Ribo siki ribo saka rabashiki. Ni Mungu peke yake ndiye anayefunua siri za kiroho. Bwana atakufunulia siri zake na utazijua kanuni zake ili uweze kupokea mema katika maisha yako katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru kwa wema na uaminifu wako katika jina la Yesu. Asante Mungu mwenye nguvu na mwenye uweza, kwa sababu Bwana umekusudia kututendea mema kwenye kongamano hili katika jina la Yesu. Rikamando robosaka. Wakati huu sasa naomba unisikilize. Nataka tukaombe jambo moja. Wakati mwingine unapoenda mbele za Mungu, ni bora uombe jambo moja na Mungu afanye kuliko uombe mambo 10 alafu yakose yote. Yesu aliposema hata sasa hamjaomba neno lolote, hamjaomba bado, si kwa kana kwamba walikuwa hawajaomba, walikuwa wameomba, lakini kuna kitu Yesu alikuwa anataka waombe. Kuna wakati mwingine unaenda mbele za Bwana, kuna vitu Mungu anataka uviombe. Jana wakati tunaendelea na maombi hapa, nikawa nasikia Mungu ananisemesha kwamba tunaomba vile vitu ambavyo sisi tunajua kwamba tunavihitaji. Yaani unaangalia mazingira yako alafu unamuomba Mungu kulingana na mazingira yako. Lakini Mungu anataka uombe hata vile vitu ambavyo wewe hujui kwamba unavihitaji. Kwa sababu kuna kitu ambacho utakihitaji kesho na kuna kitu ambacho utakihitaji kesho kutwa na wewe leo haujui. Tunaingia mwaka 2022, kuna vitu ambavyo utavihitaji mwaka 2022. Sasa usiombe vitu ambavyo ulikuwa unavihitaji mwaka huu ambao tumekuwa nao mwaka 2021. Mungu anataka uombe zaidi ya vile vitu ambavyo wewe unaviona kwa macho. Na ndio maana akasema hata sasa bado hamjaomba, hata sasa bado hamjaomba. Nataka tukaombe jambo moja ambalo nasikia ndani yangu tukaliombe. Nataka tuombe nguvu ya kuendelea. Hebu sema nguvu ya kuendelea. Mimi ni mchungaji, nahitaji nguvu ya kuendelea katika huduma yangu ya kichungaji. Na wewe katika maisha yako, katika chochote unachokifanya, unahitaji nguvu ya kuendelea kufanya kile kitu unachokifanya. Yawezekana ili uweze kupokea mema unahitaji kuomba. Kwa hiyo unahitaji nguvu ya kuendelea kuomba mpaka umepokea mema. Ndilo ambalo tunaenda kuliomba sasa katika jina la Yesu. Sema amina. Haleluya. Na wako watu hapa, yani hiyo nguvu hawana. Yani tukisema tuombe, hawana uwezo wa kuendelea kuomba. Wanaomba mpaka wanafika mahali hapo hapo. Kwenye huduma yako Mungu ameunganishia na mema hapo hapo. Katika kazi yako Mungu ameunganishia mema hapo hapo. Ukiendelea utakutana na hayo mema. Nyosha mikono yako juu katika jina la Yesu. Hebu sema Baba, katika jina la Yesu, kwa nguvu kabisa sema Baba, katika jina la Yesu, ninaomba nguvu, nguvu mpya, nguvu ya kuendelea, nguvu ya kuomba, nguvu ya kufunga. Bwana Yesu, ninaomba nguvu mpya, ninaomba nguvu mpya, nguvu katika kuomba, nguvu katika kufunga, nguvu katika ibada, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, ninaomba nguvu mpya, nguvu mpya kwenye maisha yangu. Ninaomba nguvu mpya, niongezee nguvu Bwana, nguvu ya kuendelea mbele, nguvu ya kufika mwisho, nguvu ya kumaliza kwa ushindi katika jina la Yesu. Hebu muombe sasa Bwana nguvu ya kuendelea mbele, nguvu ya kuendelea kuomba, maana nataka uendelee kuomba. Kuna jambo Mungu anataka uliombee, kuna jambo Mungu anataka uliombee. Mungu akupe nguvu, Mungu akupe nguvu ya kuomba kwenye kongamano hili. Mungu akupe nguvu ya kutafuta uso wake. Oh, bali waongojao Bwana watapata nguvu mpya. Unapoomba, unamngoja Bwana, na Mungu amesema ataachilia nguvu mpya. Iko nguvu mpya inaachiliwa kwa yule ambaye anahitaji hiyo nguvu. Iko nguvu ya kuomba, iko nguvu inaachiliwa. Mwambie Bwana, naomba nguvu ya kuendelea, nguvu ya kuendelea, kuendelea kuomba, nguvu ya kuendelea kutafuta uso wako, nguvu ya kuendelea mbele, nguvu ya kuendelea mbele. Kuna wengine wamebatizwa kilomita 1, kuna wengine wamebatizwa mita 100 ili wapokee mema. Kuna wengine wamebakiza mita 50, kuna wengine wamepiga mbio wamebakiza mita 15, kuna wengine wamebakiza mita 3, kuna wengine wamebakiza mita 1. Mwambie Bwana akutie nguvu, umalize, upokee mema. Mwambie Bwana akutie nguvu katika maombi.
Pokea mema katika jina la Yesu. Kwenye kongamano hili lazima tusukume maombi, lazima tuombe kwa namna ambavyo kila mmoja atapokea mema katika kongamano hili. Bwana amekusudia kutupa mema, amesema ombeni nanyi mtapewa, ombeni nanyi mtapewa. Hiyo ni kanuni ya Mungu, ombeni nanyi mtapewa. Mungu anataka uombe, Mungu anataka uombe. Hata Yesu mwenyewe aliomba akaishiwa nguvu, malaika akashuka akamtia nguvu. Ninaona malaika mchana wa leo wameshuka kukutia nguvu, kukutia nguvu kuomba ili uweze kupokea mema katika jina la Yesu. Kuna mambo ambayo unatakiwa kuyaomba wewe mwenyewe ili Mungu akupe katika jina la Yesu. Hana aliomba mwenyewe, hakuombewa na mume wake Elikana kupata mtoto, aliomba mwenyewe, alikuwa na stamina ya kutosha kuomba kwa namna ambavyo siku hiyo alimimina moyo wake kwa Bwana, alimimina moyo wake kwa Bwana kwa namna ambavyo alipokea muujiza wake. Kuna namna ambavyo Mungu anataka uombe ili upokee mema. Ninaiomba hiyo neema juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Ninaomba neema ya kuomba, neema na nguvu ya kuomba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho ya neema ikae juu yako. Ninakuombea roho ya neema na kuomba, roho ya neema na kuomba. Pokea roho ya neema na kuomba, pokea roho ya neema na kuomba, pokea roho ya neema na kuomba, kuombea hitaji lako mpaka umepokea majibu, mpaka umepokea majibu. Oh, pokea roho ya neema na kuomba katika kongamano hili, roho ya neema na kuomba sawa sawa na uhitaji wako, sawa sawa na uhitaji wako. Bwana akupe roho ya neema na kuomba. Ninaamuru roho ya neema na kuomba ikuvae katika jina la Yesu, ikuvae katika jina la Yesu. Roho ya neema na kuomba ikuvae katika jina la Yesu. Pokea nguvu, pokea nguvu ya kuomba, pokea nguvu ya kusukuma mahitaji yako mbele za Bwana, pokea nguvu ya kumwambia Bwana hitaji lako katika jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu, pokea maombi ya kuunganishe na kiti cha enzi, maombi ya kupe hitaji lako, maombi ya kupe miujiza yako, ishara zikatokee kwa jina la Yesu. Nataka nitangaze kongamano hili halitaisha bila wewe kupokea mema kutoka kwa Bwana. Roho wa Bwana atasababisha uombe kwa namna ambavyo utapokea mema kwenye kongamano hili kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea neema ya kuomba, pokea neema ya kuomba, roho ya neema na kuomba ikuvae, ikuvae, ikusaidie kuendelea mbele, kuendelea mbele katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Oh my God, my Lord. Oh, mshukuru Bwana katika jina la Yesu. Hiyo roho ya neema na kuomba iko juu yako. Chochote utakachokiombea kwenye kongamano hili, Mungu atakupa mara mbili katika jina la Yesu. Oh my God, my Lord. Mshukuru Bwana. Hiyo roho ya neema ni Roho Mtakatifu peke yake ndiye ambaye anatusaidia kuomba, maana hatujui kuomba kama itupasavyo kuomba. Roho wa Mungu anatuombea kwa kuugua kusikoweza kutamka, maana yeye anajua nia ya moyo, nia ya roho, anajua mahitaji yako, anajua namna ya kukuombea. Roho Mtakatifu achukue nafasi kwenye moyo wako katika kongamano hili, akuombee kwa namna ambayo utapokea muujiza wako katika jina la Yesu Kristo. Rapaka ramasiki randa rabasaka, nyosha mikono yako juu pale ulipo. My God, my Lord, ninakuombea katika jina la Yesu nguvu ya kuendelea mbele. Ninakuombea katika jina la Yesu roho ya neema inakuomba, roho ya neema nakuomba, kuombea mahitaji yako, kuombea familia yako, kuombea kanisa lako, kuombea nyumba yako. Roho ya neema nakuomba, kuombea muujiza wako mpaka umepokea, mpaka umepokea katika jina la Yesu Kristo. Nataka niseme katika jina la Yesu Kristo, chochote utakachokiombea kwenye kongamano hili Bwana atakupa kabla mwaka ujao hujafika, kabla hujavuka mwaka. Katika jina la Yesu Kristo utakuwa wa kwanza kupokea muujiza.
Wako utakuwa wa kwanza kuwa na shuhuda kwenye maisha yako, kwa sababu Bwana amekusudia kukutendea mema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nyosha mikono yako, mshangilie Bwana wa mabwana katika jina la Yesu. Mshangilie Bwana kwa sababu imekuwa. Mshangilie Bwana kwa sababu imekuwa. Haleluya, haleluya. Ongeza makofi yako kwa Yesu Kristo. Wakati unarudi kwenye kiti chako, hiyo neema iko juu yako kuanzia sasa katika jina la Yesu. Na ujiachie vizuri wakati wa maombi, maana Roho Mtakatifu atakusaidia kuomba kwa namna ambavyo hujawahi kuona tangu siku umeokoka, kwa sababu Roho Bwana yuko juu yako kukusababisha uweze kuomba kwa namna ambavyo utapokea mema ya Mungu katika jina la Yesu. Tumshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Oh my God, my Lord, kamando robo saka. Ongeza makofi ya Yesu.